Apewe sifa. Asante ndugu zangu wapendwa, kama watumishi wa Bwana walivyoweza kujibu na kulisaidia juu ya neno juu ya dhambi kuu. Ndugu zangu wapendwa, niombe tu tujifunze katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 16 na mstari ule mdogo wa 8 mpaka 9.
Naye akisha kuja huyo atakuhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaamini mimi.
Amen. Bwana apewe sifa. Roho wa Mungu anazungumza pamoja nasi kwa sisi tunayomwamini Mungu, kwa sababu tunamwamini Mungu lakini tunatenda dhambi. Ndugu zangu wapendwa, katika andiko la Injili ya Yohana 8:8-9 inahakikisha kwamba dhambi kuu ni kutokumwamini Mungu. Bwana apewe sifa. Roho anatuambia kwamba Mungu atauhakikisha ulimwengu juu ya dhambi. Sisi ni watu walioamini, ni watakatifu sana. Tunamwabudu Mungu kwa kulia na kwa kuimba vizuri. Ndugu zangu wapendwa, katika maandiko matakatifu yanatuambia kwamba hata unapoimba, unapomwimbia Mungu ni mahubiri yanayotosha yanayohakikisha kwamba ulimwengu wote upate kuokoka kwa kupitia injili ya nyimbo mnazoimba. Ndugu zangu wapendwa, mbarikiwe sana. Na injili yenu ina ujumbe mpana sana ambao kila mmoja wetu angeamini asingetenda dhambi, kwa sababu tunaimba na ujumbe wetu mzuri, lakini tumekosa kumwamini Mungu. Kwa sababu ungemwamini Mungu tusingetenda dhambi. Kuna mengi tunayotenda ambayo kuna mtu ana mke lakini aamini kama ana mke. Bwana apewe sifa. Anaye mke lakini haamini kama ana mke, kwa sababu angeamini kwamba ana mke asingeoa, asingekuwa mzinzi. Angeamini kwamba ipo hukumu, asingekuwa muuaji. Angeamini kuwa wizi ni dhambi, atahukumiwa, asingeiba. Lakini kwa ajili ya kutokuamini ndio maana dhambi tunazitenda. Hata kupona kwa mtu akiwa mgonjwa ni lazima aamini, akiamini ndipo atakapopata kupona maradhi yake. Hata sisi ndugu zangu wapendwa, tusipoamini hatutaurithi ufalme wa mbinguni, kwa sababu dhambi zinaongozwa sana kwa sisi watu wa Mungu. Tuna dhambi za maajabu. Unaposikia katika televisheni, redio, wanaoongoza ni Wakristo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi na wewe, njoo tuchukue hatua ya kubadilika. Ujitambue kwamba wewe umeoa, ujitambue kwamba mwili wako ni hekalu ya Mungu. Mwili ni hekalu ya Mungu, lakini katika mwili huo unaenda kutenda dhambi na kujitesa na kunywa sana pombe na kulala katika makorongo. Ni dhambi kubwa ya kutokuamini. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, dhambi zote zinasamehewa, lakini dhambi ambayo haitasamehewa ni ile ya kumkufuru Mungu, kwa sababu unajua hakika, lakini unaenda kukufuru. Ndugu zangu, njoni tumgeukie Mungu, njoni tumtumikie Mungu, na tunapoimba tuwe wa kwanza kugeuka na kumtumikia na kuliamini neno, na Mungu aweze kubariki neno fupi. Amen.
Ushirika wa Msinde tarehe 18 mwezi wa 5 2024. Risala kwa Baba Askofu, wageni waalikwa na watu wote. Utangulizi. Baba Askofu, wageni waalikwa na watu wote. Awali ya yote, nichukue nafasi hii kuwakaribisha kwenye ibada hii maalum ya kumsimika ndugu Sikujua Mgode kuwa mchungaji ushirika wa Msinde. Ushirika wa Msinde Unatambua na kuthamini sana uwepo wenu kwenye tukio hili. Azim la kipekee kila mmoja wetu aliyepo kwenye viwanja hivi ajisikie yuko nyumbani. Nasema karibuni. Historia fupi ya ushirika wa Msinde. Baba Askofu, wageni waalikwa na watu wote. Ushirika wa Msinde ulianzishwa mwaka 1968 ukiwa chini ya mchungaji wa kwanza Dickson Sichone. Wachungaji wengine walioongoza baada ya hapo ni mchungaji Simkoko, mchungaji Msomba, mchungaji Timothy Sikaonga, mchungaji Muonga, mchungaji Josephat Haonga na Gilbert Sichone. Leo ikimpendeza Mwenyezi Mungu, ndugu yetu mpendwa wetu Sikujua Feston Mgode atakuwa mchungaji wa 8 katika historia ya ushirika huu wa Msinde. Shukrani. Baba Askofu, wageni waalikwa na watu wote. Tunamshukuru Mungu aliyetupa uhai mpaka leo. Tumekutana ili ndugu yetu mpendwa wetu Sikujua Feston Mgode asimikwe kuwa mchungaji mpya ushirika wa Msinde. Tunamshukuru Baba, tunashukuru wewe Baba Askofu kwa kukubali na kusimamia michakato yote ya kupatikana mchungaji mpya wa ushirika wetu. Tunasema asante Baba. Ombi kwa wageni waalikwa na watu wote. Baraza la uongozi ushirika wa Msinde, tunaomba mtunze mpendwa wetu baada ya kumsimika kwa zawadi mbalimbali, kwani anakwenda kuanza majukumu rasmi kama mchungaji. Tunawaomba Baba, waalikwa wote. Mwisho, Baba Askofu, sasa tunaomba upokee risala yetu hii, uendelee na ratiba nyingine kwenye ibada hii. Karibu Baba. Risala hii imeandaliwa na Baraza la Uongozi Ushirika wa Msinde na kusomwa na katibu wa Msinde tarehe 18 mwezi wa 5 2024. Mwisho wa risala. Karibu Baba Askofu.
African Church Mission of Tanzania, Jimbo la Tunduma. Hati ya kumsimika mchungaji Sikujua Feston Mgode, ushirika wa Msinde, tarehe 18 mwezi wa 5 2024. Mpendwa Baba Askofu Jimbo la Tunduma, ifuatayo ni hati ya kumsimika uchungaji ndugu Sikujua Feston Mgode. Mnamo tarehe 22 mwezi wa kwanza 2023, ofisi yako ilipokea barua ya kuomba kustafu ya mchungaji Gilbert Sichone. Baada ya kupokea barua hiyo, ofisi ya jimbo ilifanya taratibu zote za kumstafisha baada ya kujiridhisha mamlaka za juu za kanisa na kuulizia kustafu kwake. Ushirika wa Msinde ulijulishwa kuhusu kustafu kwa mchungaji wao kupitia Askofu Andrea Bitson Simfukwe aliyekuwa kiongozi wa jimbo wakati huo. Mpendwa Baba Askofu Jimbo la Tunduma, mnamo tarehe 28 mwezi wa 5 2023, baraza la jimbo likiongozwa na wewe mwenyewe Nilifika Msinde kwa ajili ya kusimamia mchakato wa uchaguzi wa kumpata mchungaji mpya, ambapo ndugu Sikujua Feston Mgode alichaguliwa kuwa mchungaji na baadaye jina lake likapelekwa kwenye baraza la jimbo ili kuthibitishwa kwa mjibu wa katiba ya kanisa la African Church Mission of Tanzania, sehemu ya pili ya ibara ya 4 kifungu namba 5 kifungu kidogo cha pili. Mpendwa Baba Askofu Jimbo la Tunduma, baada ya mchakato yote hii kukamilika, maandalizi kwa ajili ya kumsimika yalianza na sasa yamekamilika, neema ya Mungu. Mpendwa Baba Askofu, naomba sasa usimame upokee hati hii ili umuingize mpendwa wetu Sikujua Feston Mgode kwenye daraja takatifu la uchungaji. Asante sana na Mungu wa mbinguni awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Tumekombolewa. Tumekombolewa. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwashukuru wageni wote waalikwa mliopokea barua zetu za mwaliko na kukubali mwaliko ule na kufika Msinde. Na washukuru sana na Mungu awabariki. Wapo wageni wengine ambao mimi binafsi hata nilikuwa siwafahamu, lakini kupitia wenyeji wetu ushirika wa Msinde walileta majina yenu, ofisi yangu ya jimbo ikaandaa barua na kuwaletea na mkapokea wito huo. Nasema karibuni sana na Mungu awabariki. La kumuingiza kazini ndugu yetu Sikujua Feston Mgode. Siku ulipofanyika uchaguzi, ulifanyika uchaguzi wa kumchagua mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kimsingi aliyechaguliwa ni mchungaji. Leo tupo kufanya taratibu za mwisho za kumuingiza kazini ili aendelee na majukumu kama Mungu atatupa kibali. Lakini pia kama wanaushirika wa Msinde watatupa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Tumekombolewa kwa sababu mchungaji, kuna sifa za mtu kuwa mchungaji. Haleluya. Si kila mtu anaweza kuwa mchungaji. Zipo sifa za kumfanya mtu aweze kuwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Tumekombolewa. Sifa za mtu kuwa mchungaji, kwanza awe ni mtu mwenye ufahamu na akili timamu. Bwana Yesu asifiwe. Awe ni mtu mwenye ufahamu na akili timamu. Ndio maana nikasema si kila mtu anaweza akawa mchungaji. Awe ni mtu ambaye anafahamu mazuri na mabaya. Sifa ya pili, awe ni mtu wa kujishusha, mnyenyekevu na mtiifu. Sifa ya tatu, awe mstari wa mbele kukemea maovu. Bwana Yesu asifiwe. Asiwe mchungaji wa kuvuta kila kilichopo mbele yake. Wapo wachungaji ambao anayaona maovu kwa watu kanisani, lakini hawakemei. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anataka lengo lake tu aje kusanya sadaka na zaka. Tunataka mchungaji ambaye yuko mstari wa mbele kukemea maovu. Lakini pia mchungaji awe wakili wa Mungu wa kusimamia na kumtetea Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wapo wachungaji ambao ni mawakala wa shetani. Sasa tunataka mchungaji ambaye atakuwa ni wakala au wakili wa Mungu wa kutetea sifa za Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ambaye ana sifa za kuwa na uwakala wa shetani, huyo hatufai katika kanisa letu.
Lakini pia mchungaji awe ni mtu wa kujiepusha na uongo na udanganyifu. Daraja la uchungaji ni daraja takatifu. Hatuhitaji mchungaji ambaye atakuwa ni muongo na mdanganyifu. Bwana Yesu asifiwe. Sifa nyingine, mchungaji awe kwenye ndoa ya mme au mke mmoja. Haleluya. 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 Tumelitaja mara nyingi sana jina la ndugu Sikujua Feston Mgode. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilete tangazo la kumbariki. Pakiwa na mtu yeyote ajuaye sababu au kizuizi cha haki kwa huyu ndugu yetu Sikujua Feston Mgode asibarikiwe, ainue mkono na aseme sasa. Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili, pakiwa na mtu yeyote ajuaye sababu au kizuizi cha haki kwa huyu ndugu yetu Sikujua Feston Mgode asibarikiwe, ainue mkono na aseme sasa. Kwa mara ya tatu na ya mwisho, pakiwa na mtu yeyote ajuaye sababu au kizuizi cha haki kwa huyu ndugu yetu Sikujua Feston Mgode asibarikiwe, ainue mkono na aseme sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kizuizi. Hakuna kizuizi. Washirika wa kanisa la African Church Mission of Tanzania, ushirika wa Msinde, msimame. Washirika wote wa kanisa la Msinde African Church, simameni niwaone. Sitaki mpunge mkono. Nawauliza, mmemchagua huyu ndugu yetu kuwa kiongozi wa kanisa hili? Naomba mjibu kwa sauti, ndiyo tumemchagua.
Ndio, tumemchagua.
Mmemchagua huyu ndugu yetu kuwa mchungaji kiongozi wa kanisa hili? Kama ni ndiyo, naomba mjibu ndiyo tumemchagua.
Ndiyo tumemchagua.
Kwa hiyo mnanipa kibali cha kumsimika katika kazi hii ya uchungaji.
Ndiyo tunakupa.
Mungu awabariki, mkae. Bwana Yesu asifiwe. Tumekombolewa. Basi niombe wakati studio mnatupa mziki kidogo, mniandalie viti vinne hapa mbele. Kujua Feston Mgode ili awe kiongozi wa kanisa hili la Msinde. Namuita kwa mara ya kwanza. Ninakuita ndugu Sikujua Feston Mgode upite mbele ili uweke wakfu kuwa mchungaji. Kwa mara ya pili ninakuita ndugu Sikujua Feston Mgode upite mbele ili uwekwe wakfu kuwa mchungaji. Kwa mara ya tatu ninakuita ndugu Sikujua Feston Mgode upite mbele ili uwekwe wakfu kuwa mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha wachafuke. Bwana Yesu asifiwe. Acha wachafuke, wataoga. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Mungu kumuumba binadamu kwa mfano wake, akampatia msaidizi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa mara ya kwanza ninamwita Maria Ladison Mdolo apite mbele. Kwa mara ya pili ninamwita Maria Ladison Mgode apite mbele. Kwa mara ya tatu na ya mwisho ninamwita Maria Ladison Mdolo apite mbele. Naomba msimame. Naomba msimame. Simameni. Funika macho yako tu. Mungu wetu na Baba yetu uketie mahali pa juu sana palipoinuka. Tazama watumishi wako Sikujua Feston Mgode na mwenza wake Mariamu Ladison Mdolo. Mungu wetu, wamepita mbele ya madhabahu yako Jehova kuja kupokea na kukubali nafasi hii ya kutumia katika daraja la uchungaji. Mungu wetu wa amani, naomba ukasimamie kazi hii, Roho wako Mtakatifu akatuongoze, kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, amen. Angalia kwa pembeni. Haleluya. Sasa msogee nyuma kidogo. Msogee nyuma kidogo. Msogee nyuma kidogo, naongea Kiswahili kichepesi tu. Haleluya. Nataka kuwaona wale vijana karibu, lakini wengine nyuma kidogo. Haleluya. Hapa kila mmoja amepewa jukumu lake. Bwana Yesu asifiwe. Tumekombolewa. Mchungaji, naomba ukae kidogo niongee na mama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna swali niliuliza Sumbawanga, kuna swali niliuliza Kalambo kule Rukwa, sikujibiwa. Na hapa nataka niulize nione pengine kama nitajibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwenza wa mchungaji tunamwita mama mchungaji, si ndio?
Mwenza wa mchungaji, kwa maana mwanamke, mke wa mchungaji tunamuita mama mchungaji. Je, mme wa mchungaji tunamwitaje? Eh? Haleluya. Wapo wachungaji wanawake, si ndio? Wapo, si ndio? Waume zao tunawahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Tumekombolewa. Mama tunamuita mama mchungaji, si ndio? Mke wa mchungaji, mme wa mchungaji, baba mchungaji na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mme wa mchungaji ni mchungaji, ni baba mchungaji, ni mchungaji. Mke wa mchungaji ni nani? Mme wa mchungaji. Haleluya. Majibu yanakanyagana. Sasa kama majibu yanakanyagana, mke wa mchungaji ni mchungaji pia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama naye ni mchungaji kwa nafasi ya mwenza wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekombolewa. Kwa mama utabeba majukumu ya kichungaji kama yalivyo majukumu ya mchungaji mwenza wako. Wapo watu wenye shida, wapo watu wenye uhitaji mbalimbali, watakuja kwako. Wasipomkuta mchungaji utawahudumia kwa nafasi ya mchungaji. Haleluya. Kuna mtu anaweza akaja nyumbani kwa mchungaji akiwa na shida ndogo tu, alafu mchungaji asema mchungaji hayupo. Haleluya. Unapokuwa mwenzi wa mchungaji, ukubali kuwa na mchungaji kila pahala atakapokuwepo, na yale majukumu aliyonayo utamsaidia kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mama, unakubali kwamba utamsaidia mwenzi wako katika huduma ya mchungaji popote pale alipo. Je, unakubali? Kama unakubali, sasa Biblia juu, sema ndio nakubali. Mkono wako wa kulia. Tuleteni mic nyingine. Akisema siwezi, basi mchungaji atakuwa sasa hana mwenzi wa kumsaidia. Mama, unakubali kwamba utamsaidia mchungaji katika majukumu haya ya uchungaji popote atakapokuwa anahudumu? Je, unakubali? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumekombolewa. Utamsaidia mchungaji kulihudumia kanisa. Utamsaidia mchungaji kuwahudumia washirika, na zile shida za washirika kama mchungaji hayupo utasaidia kuzitatua. Haleluya. Haleluya. Usifunge mlango kuwaona watu wanakuja mchungaji hayupo, unafunga mlango kwamba sasa hapa walisema nitawahudumia, ngoja basi watukose wote wawili. Bwana Yesu asifiwe. Tumekombolewa. Naomba ukae. Yoshua sura ya 3 mstari wa 7, Biblia inasema Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu anamwambia Yoshua, hivi leo ataanza kukutukuza mbele ya Israeli wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumekuweka mbele ya watu hawa wengi, mbele ya makutano haya, ili kukusimika kuwa mchungaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Tofauti na ulivyokuwa leo, jina lako linakwenda kuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumekombolewa. Kama ambavyo Mungu anamwambia Yoshua kwamba sasa ataanza kukutukuza. Haleluya. Na umati wote uliopo hapa utaanza kukutukuza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumekombolewa. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 8. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baraza la jimbo lilipokuja hapa Msinde lilipata majina mengi sana. Haleluya. Haleluya. Lakini jina la Feston, jina la Sikujua Feston Mgode likapata kula nyingi. Haleluya. Haleluya. Manake sasa wewe Mungu alikuchagua tangu ukiwa tumboni mwa mama yako. Alikutakasa kwamba siku moja utakuwa nabii wa mataifa. Alikuchagua kwamba siku moja utakuwa mchungaji wa kondoo wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna viongozi ambao wanaligawa kanisa na watu wake. Kiongozi anakuwa na kundi lake na kwaya yake. Mchungaji, kama utakubali kuwa na kwaya yako, kanisa lako utaligawa na utakwenda kufa.
Amina.
Mchungaji ni mchungaji wa watu wote, waliomchagua na wasiomchagua, wanaompenda na wasiompenda, wanaomchukia na wasiomchukia. Ni mchungaji wa watu warefu na watu wafupi, wanene na wembamba. Bwana Yesu asifiwe. Tumekombolewa. Unakubali kwamba, je, unakubali kwa moyo wako wote kwamba utapanda milima na mabonde, utavuka mito, maziwa na bahari kwenda kuhubiri habari njema ya Bwana, na utafanya kazi ya utume katika mazingira yoyote yale? Je, unakubali?
Ndiyo, nakubali. Mungu anisaidie.
Mchungaji, hapa tunazungumzia habari ya kufanya kazi ya utume katika mazingira yoyote yale. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda mahali ambako hali ya kule tofauti na unakotoka, unasema sasa mimi huku siwezi kulala. Haleluya. Umekubali kwamba utavuka utapanda milima na mabonde, utavuka mito, maziwa na bahari kwenda kuhubiri habari njema ya Bwana, na utafanya kazi ya utume katika mazingira yoyote yale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hili namwambia mchungaji huyu Mgode, lakini na wachungaji wengine wa kanisa letu na wale wasio wa kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufike mahali wachungaji tulinde na kukumbuka viapo vyetu. Tusiweke ule ukipekee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, kubali kutumika katika kazi yako katika mazingira yoyote yale unayokutana nayo. Uende kwa maskini, uende kwa tajiri, linda kiapo chako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumekombolewa. Basi piga magoti upokee baraka za kuwa mchungaji. Mungu wetu na Baba yetu uketie mahali pa juu sana palipoinuka. Tazama mtumishi wako huyu Sikujua Feston Mgode ambaye kapiga magoti mbele zako baada ya kuwapokea maagizo ya kutumikia wewe Mungu katika nafasi yake ya uchungaji. Mungu wetu mwaminifu, naomba kamsimamie, naomba kamuongoze.
Mungu wetu mtakatifu wa watakatifu, naomba kaondoe kila tatizo katikati ya maisha yake, kwa sababu najua Jehova atakapokwenda kutumikia huku akiwa na tatizo, Jehova hawezi kutumikia ipasavyo. Mungu wetu wa mbinguni, naomba akaisimamie familia yake, naomba akawasimamie majirani zake, naomba akawasimamie viongozi wake Jehova wanaomzunguka, ili aifanye kazi yako sawa mapenzi yako. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu na mbariki, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame uketi kwenye kiti. Lile begi. Mungu wetu na Baba yetu uketie mahali pa juu sana palipoinuka. Haya ni mavazi ambayo watumishi wako Sikujua Feston Mgode na mwenza wake Maria Labison Mdolo watakwenda kuyavaa katika utumishi wako. Mungu wetu mtakatifu watakatifu, naomba kayatakase kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu, amen. Amina. Yashushe. Yaweke pansi nyumbani. Nifungulie Zakaria 3:3.
Ya sura ya 3 na aya ndogo ya 3. 3 yasema hivi: basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akamjibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, vueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamvua haya mavazi machafu. Haleluya. Haleluya. Tunamvisha mavazi safi na yenye thamani nyingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ila DJ unatuangusha bwana. DJ unatuangusha, tuweke DJ mwingine huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaondoa haya mavazi machafu, tunamvalisha mavazi masafi na yenye thamani kubwa. Haleluya. Kutoka 28 mstari wa 39 uanzie wa 42. Mama mchungaji, sogea karibu sasa, kazi yako hii. Kutoka 28 utasoma 42, alafu tutarudi nyuma kwenye 39. Tafuta kaptula ilipo hapo. Siketi. Mvue kanga hiyo. Toa kanga hiyo.
Ni kitabu cha Kutoka 28 na aya ndogo ya 42. Nawe wafanyie suruali za nguo ya kitani ili kufunika tupu ya miili yao. Suruali hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani.
Valisha. Endelea kusoma. Hiyo narudia. Endelea.
Nawe wafanyie suruali za nguo ya kitani ili kufunika tupu ya miili yao. Suruali hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani. Nawe wafanyie suruali za nguo ya kitani ili kufunika tupu ya miili yao. Suruali hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani.
Kutoka 39. Mstari wa 39.
39. Na hiyo kanzu utaifuma ya kitani kizuri, kazi ya urembo, ufanye na kilemba cha nguo ya kitani kizuri, nawe utafanya mshipi wa kazi yenye kutia tazama.
Rudia kwanza hiyo nyuma. Rudia kwanza hiyo ya mshipi iache kwanza. Endelea kumvalisha. Rudia.
42.
39 hiyo.
Na hiyo kanzu kubwa ya kitani kizuri ya kazi ya urembo, ufanye na kilemba cha nguo ya kitani, nawe utafanya mshipi wa kazi ya mwenyewe kutia taraza.
Endelea kusoma.
Na hiyo kanzu utaifuma ya kitani kizuri ya kazi ya urembo, ufanye na kilemba cha nguo ya kitani nzuri, nawe utafanya mshipi wa kazi ya mwenye kutia.
Mshipi bado tupo kwenye kilemba.
Ufanye kilemba cha nguo ya kitani kizuri, ufanye na kilemba cha nguo ya kitani kizuri, nawe utafanya mshipi, wa kazi ya mwenyewe kutia taraza.
Muombe mchungaji usimame. Bwana Yesu asifiwe. Tumekombolewa. Zakaria 3:3.
Naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. 4. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizo zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi.
9 mstari wa 4 na wa 5. Kisha mlete Haruni na wanawe hata mlangoni pa hema ya kukutania, ukawaoshe kwa maji. Kisha twaa hayo mavazi na kumvika Haruni. Kisha twaa hayo mavazi na kumvika Haruni. Kisha twaa hayo mavazi. Kisha twaa hayo mavazi na kumvika Haruni. Kisha twaa hayo mavazi na kumvika Haruni. Itie kanzu na joho ya naivela na naivela. Itie kanzu na joho ya naivela na naivela na kifuko cha kifuani, na kumkaza kwa huo mshipi wa naivela uliosukwa kwa ustadi, na kumkaza kwa huo mshipi wa naivela uliosukwa kwa ustadi. Kitabu cha Kutoka 29 na mstari wa 7, maandiko matakatifu yanasema, ndipo utatwaa hayo mafuta ya kutiwa na kumiminia kichwani mwake na kumtia mafuta. Ndipo utakapotwaa hayo mafuta ya kutiwa na kumiminia kichwani mwake na kumtia mafuta. Ndipo utakapotwaa hayo mafuta ya kutiwa na kumiminia kichwani mwake na kumtia mafuta. Na kukupa amani. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mimi Askofu Kennedy Simumba, kwa mamlaka niliyopewa ya mkuu wa jimbo la Tunduma, na kukabidhi Biblia hii ambayo ndiyo neno la uzima, kweli yote ya Mungu itakayokuongoza wakati wa shughuli zako zote za kuhubiri na kufundisha neno la Mungu. Zingatia maandiko haya matakatifu yaliyomo ndani yake, ili uifanye kazi yako pasipo kukiuka msingi wa roho na kweli. Sema ninapokea na Mungu anisaidie.
Ninapokea, ninapokea na Mungu anisaidie.
Tunaomba maiki nyingine kama ipo karibu. Mimi Askofu Kennedy Simumba, kwa mamlaka niliyopewa ya mkuu wa jimbo la Tunduma, na kukabidhi katiba hii ambayo itakuongoza wakati wa shughuli zako za uendeshaji wa kanisa hili. Zingatia kanuni zilizomo ndani yake ili uifanye kazi yako pasipo kukiuka kanuni za kikatiba na msingi uliopo kwenye Biblia. Sema ninapokea na Mungu anisaidie.
Ninapokea na Mungu anisaidie.
Mimi Askofu Kennedy Simumba, kwa mamlaka niliyopewa ya mkuu wa jimbo la Tunduma, na kukabidhi mwongozo huu ambao utakuongoza wakati wa shughuli zako za uendeshaji wa ibada. Zingatia kanuni zilizomo ndani yake ili uifanye kazi yako pasipo kukiuka kanuni za kikatiba na msingi uliopo kwenye Biblia. Sema ninapokea na Mungu anisaidie.
Ninapokea na Mungu anisaidie.
Bwana Yesu asifiwe. Tumekombolewa. Huyu tayari ni mchungaji mpakwa mafuta. Uniachie nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu tayari ni mchungaji mpakwa mafuta. Sasa tunataka tuweke uthibitisho wa ofisi yangu ya jimbo. Haleluya. Haleluya.
Kipo cheti cha uthibitisho, kwa hiyo katibu atakisoma kabla sijamkabidhi.
African Church Mission of Tanzania, Jimbo la Tunduma, CLP 88 Tunduma. Cheti cha uthibitisho. Hiki ni kuthibitisha kuwa Sikujua Feston Mgode amebarikiwa kuwa mchungaji. Cheti kimetolewa na Askofu Kennedy Simumba. Sahihi ya askofu iko hapa, tarehe 18 mwezi wa 5 2024. Naomba kukabidhi baba.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi kazi yangu nimemaliza. Wameshinda. Basi na mimi nawashukuru watu wote kama niliwashukuru mwanzo wakati naanza ile huduma, na sasa nawashukuru sana. Pokeeni baraka za Bwana. Akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mungu wetu yu mwema,
Mwema.
tufurahi tuombe, fadhili zake Bwana za milele daima.
Milele. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Neema
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Asante, mtawanyike na amani ya Bwana.
Libarikiwe na kutukuzwa jina lako, e Mfalme wetu tutakayeinuka sana. Tazama, ulikuwa nasi vipindi vyote ambavyo tulikuwa kwenye.